Mwa Tanzania tuongee magazeti asubuhi ya leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2015. Jina langu ni Shabani Juma, twende pamoja na moja kwa moja. Anza na gazeti Mtanzania lenyewe likisema tutapokea vigogo wa CCM, asema Lema, ni katika mkutano utakaofanyika Dar wiki ijayo, asema wapo wenye viti wa mikoa na wilaya. Wasira amtwanga mwenyekiti wa CCM Mara afungwa bandeji kichwani, utaratibu wa kampeni wavurugika. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, waziri wa kilimo, chakula na ushirika Stephen Wasira juzi alizichapa kavukavu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara Christopher Sanya ndani ya ofisi za chama hicho, likiwa linaripoti gazeti hili. Kishindo cha Obama Kenya, hatua bila mkewe watoto, ni habari tutakayokwenda kuisoma katika gazeti hili. Nkurunziza ashinda urais kwa asilimia 69. Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi ameshinda katika uchaguzi uliofanyika hivi karibuni na uliotawaliwa na utata, hivyo kurudi madarakani kwa muhula wa tatu baada ya kutangazwa na tume ya uchaguzi ya nchi hiyo jana. Wagombea UWT Arusha wadaiwa kutoa rushwa. Mchakato wa kura za maoni kwa wagombea ubunge ndani ya jumuiya ya wanawake UWT ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha umedaiwa kugubikwa na vitendo vya rushwa, likiandika namna hiyo gazeti Mtanzania asubuhi hii ya leo. Mwenyekiti Karatu aanguka kura za maoni. Mwenyekiti wa halmashauri ya Karatu mkoa wa Arusha anayemaliza muda wake Lazaro Masai Chadema ameangushwa katika uchaguzi wa kura za maoni za kumpata mrithi wa mbunge wa jimbo la Karatu Mchungaji Israel Nase aliyetangaza kutogombea tena. Rushwa atajwa tena uchaguzi Chadema. Mchakato wa kutafuta mgombea wa ubunge wa jimbo la Chilonwa kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umetawaliwa na kile kilichodaiwa vitendo vya rushwa. Lema asema atapokea kigogo mkubwa kutoka CCM, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ambaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemchagua kwa mara nyingine katika kura ya maoni kutetea nafasi yake hiyo katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu, amesema chama chake kinatarajia kumpokea kiongozi mmoja mkubwa wa CCM wakiwemo wenye viti wa wilaya na mikoa katika mkutano utakaofanyika jijini Dar es Salaam wiki ijayo, likiandika namna hiyo gazeti Mtanzania. Mchuano mkali viti maalum Dodoma. Mchuano mkali wa uchaguzi wa viti maalum kupitia umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Dodoma unatarajiwa kuibuka baada ya mbunge wa sasa Felista Bura kupata wapinzani 22, likiwa linaandika namna hiyo gazeti hili Mtanzania. Gazeti Majira kwa upande wake laandika madudu ya BVR asukumiwa pinda. Chadema yamtaka jitokeze kwa wananchi kujibu malalamiko. Ni kutokana na kushindwa kwa ahadi yake aliyoitoa bungeni Dodoma. NEC akiri mashine kusumbua, yaahidi mambo yataenda vizuri. Habari nyingine asema Askofu Malasusa awashukia viongozi. Askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasusa amesema hofu ya Mungu kwa baadhi ya viongozi wa serikali pamoja na siasa imepungua kutokana na kukosa nidhamu ya utendaji wa kazi za umma, likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili. Mramba Yona waiburuta serikali mahakama kuu, wakata rufaa kupinga hukumu ya miaka 3 kulipa faini. Limeandika namna hiyo. Kafu kumburuza Hamad Rashid kortini ni habari nyingine katika gazeti Majira. Chama cha wananchi CUF kimesema kinajiandaa kumfungulia kesi ya madai ya zaidi ya shilingi milioni 20 mbunge wa Wawi Hamad Rashid Mohamed baada ya kuamua kufuta kesi aliyofungua kupinga baraza kuu la chama hicho kumfukuza uwanachama. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili. Ziara ya Obama Kenya, Wakenya walalamikia shirika la habari CNN na White House na Kongresi wavutana makubaliano ya nyuklia. Ni habari za kimataifa katika gazeti Majira ukurasa wa pili. Madudu ya BVR asukumiwa pinda.
Kutokana na kasoro zinazozidi kujitokeza kwenye uandikishwaji wa wapiga kura wa kutumia mfumo mpya wa kielektroniki wa BVR katika jiji la Dar es Salaam, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtaka Waziri Mkuu Mizengo Pinda ajitokeze mbele ya wananchi ili awaeleze kwa nini mchakato huo unasuasua. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili Majira asubuhi hii ya leo. Na gazeti Tanzania Daima kwa upande wake laandika mjamzito mtihani mzito rais wa Ukawa, Kafu kuamua hatima yao leo, Maalim Seif kutohudhuria. Huku habari picha ikionyesha baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakisubiri kuandikishwa katika daftari la wapiga kura wa kutumia teknolojia mpya BVR, ambao wamegubikwa na utata mkubwa wa mashine hizo kutofanya kazi. Huku picha ndogo ni baadhi ya vitu vilivyopangwa kushika nafasi kwenye foleni ya uandikishaji hapa jijini Dar es Salaam. Mtihani mzito ukawa, macho na masikio ya watu leo yanaelekezwa visiwani Zanzibar kunakofanyika kikao cha Baraza Kuu la Chama cha Wananchi Kafu kitakachoamua hoja ya mgombea mmoja wa nafasi ya urais wa Tanzania na hatima ya chama hicho ndani ya Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Lema Mdee Msigwa wa Peta ni habari hiyo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili Tanzania Daima. BVR zidi kuzua balaa. Uandikishaji wa piga kura kwa kutumia mfumo mpya wa kielektroniki wa Biometric Voters Registration BVR ulioanza siku 5 zilizopita jijini Dar es Salaam, hali imezidi kuwa mbaya kwenye vituo husika. Tangu kuanza kwa uandikishwaji huo jijini humo, kumekuwapo na malalamiko kutoka kwa wananchi wanaojitokeza kujiandikisha kutokana na usumbufu wanaokutana nao wa kutumia muda mrefu kuandikishwa, tofauti na maelezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili asubuhi hii ya leo. JK atunukiwa tuzo ya utawala bora Afrika. Rais Jakaya Kikwete ametunukiwa tuzo ya utawala bora barani Afrika kwa mwaka 2015. Rais Kikwete ametunukiwa tuzo hiyo na taasisi ya African Achievers Awards yenye makao yake makuu Afrika Kusini kutokana na kutambua mchango wake mkubwa katika kulea, kuimarisha, kuendeleza na kudumisha utawala bora Tanzania miaka yote 10 ya uongozi. Ikiwa limeandika namna hiyo gazeti Tanzania Daima. Jambo Leo kwa upande wake laandika uvamizi Stakishari, watuhumiwa watoa siri nzito, wasema wanakusanya silaha kwa ajili ya kusimika dola ya itikadi ya imani yao. Operesheni yaendelea kuwanasa watuhumiwa wengine porini. Hatima ya Kafu kubaki Ukawa leo. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba leo anatarajiwa kuongoza kikao maalum cha baraza kuu la uongozi wa chama hicho kitakachojadili mambo mbalimbali ikiwemo hatima ya chama hicho kuendelea kuwa katika umoja wa katiba ya wananchi Ukawa katika uchaguzi mkuu mwaka huu, likiwa linaandika namna hiyo Jambo Leo. Ujio wa Obama gumzo Kenya. Habari nyingine, ujio wa rais wa Marekani Barack Obama umesababisha barabara nyingi mjini Kenya kufungwa huku ulinzi mkali ukiimarishwa kila kona ya nchi hiyo. Hatima ya Kafu kubaki Ukawa leo tumekushaiona habari hii katika kurasa zilizokwisha tangulia. Watuhumiwa watoa siri nzito. Wakati operesheni ikiendelea kuwatafuta watuhumiwa wengine wa mtandao wa watu waliovamia kituo cha polisi Stakishari kilichopo Ukonga jijini Dar es Salaam, baadhi ya watuhumiwa wametoa siri nzito za kwa nini vituo vya polisi nchini vinavamiwa na kuporwa silaha. Katika uvamizi huo wa Stakishari uliofanyika Julai 12 mwaka huu, askari polisi 4 na raia watatu waliuawa kwa kupigwa risasi na bunduki 20 zilizoporwa na watuhumiwa hao. Niko limeandika namna hiyo gazeti hili Jambo Leo asubuhi hii ya leo. Gazeti Zanzibar Leo laandika uandikishaji BVR mjini Unguja safi. Waendesha ofisi za CCM watakavyo waonywa. Uandikishaji BVR mjini Unguja safi. Zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura wapya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC linakwenda vizuri katika wilaya mjini Katika vituo vyote vya uandikishwaji.